Honi hapa.
Mimi sinamjua, mimi namjua Mchacho ni Simba afu ni Liverpool, afu gari yake ni nyekundu. Kwa hiyo nilipoona Kidede. Kidede. Katika hao wazee ukisikia katika masuala ya utani, hawa ndio wazee ambao sisi tulikuwa tunashangaa kipindi cha nyuma.
Ndio.
Hao wazee walikuwa Simba na Yanga zikicheza, Simba ikiwa imefungwa na Yanga, wanaitwa hao wazee, wanapikiwa pilau.
Ndio.
Kidede, wanapikiana pilau vizuri, yani mambo yanakuwa utani kama.
Ndio.
Ndio maana huyu
Jamii kwa ujumla.
mzee asilimia kubwa nimetokea sana kummaki usoni, lakini kizazi cha sasa hivi sijui kama tumerogwa hivi, yani mnafunga, yani mpira ni upendo, ni utani. Kwa hiyo ukimaliza lazima uappreciate, unaona. Kwa hiyo ni hivyo. Tukija kwenye swala lako ulivyosema, kweli nilimuomba Mungu na nitazidi kumuomba Mungu kwa kupitia game yetu ya leo.
Ndio. Ndio.
Game ya leo ni Prison. Prison tunaocheza nayo, tunacheza na kocha mmoja anaitwa Felix Minziro, Baba Isaya. Nadhani tunajua ana vinasaba na timu gani.
Kaka majeshi.
Hilo waliosoma Cuba watakuwa wamenielewa. Kwa hiyo sasa game itakuwa ni ngumu kwanza.
Anataka alipe kisasi.
Make waga anashangiliaga hivi kama timu yake waga ikikutanaga na Yanga anashangiliaga na akafanya hivi. Hapo anatulia.
Chini kwa chini.
Sisi tunasema Cuba si mnawajua. Ya, game itakuwa ni ngumu. Lakini pia kuna fundi mmoja wa Prison anaitwa Jumanne El Fadhil, mmoja kati ya mchezaji waga nampendaga kweli na napenda sana uchezaji wake. Alafu na kuna mchezaji mwingine anaitwa Salum Kiimbwa, wachezaji wangu wawili pendwa sana.
Ndio. Rastaman huyo.
Yes, lakini nilikwaza kunyapia nyapia, nimesikia leo Salum Kiimbwa afanye nini?
Hayupo.
Hayupo, achezi.
Roho imepoa.
Yaani goti linane. Basi niliposikia tu achezi, nimeshusha pressure.
Ukashusha pumzi.
Sasa mechi haitakuwa nyepesi kama watu wanavyodhani, kwa sababu Prison ni timu ambayo inafanya nini?
Ina press.
Inafika, yani ni timu ambayo zinafika kwa kugongana, zinagongana mno. Kwa hiyo katika timu kugongana mno, tunabidi sana tuwe makini. Kwa hiyo kwanza tuseme play fair, be positive. Tucheze kwanza mchezo wa kiungwana, so ule mara wa kurukiana, mara ule mchezo wa jana kuna kitendo fulani, vitendo viwili vilifanyika vya kishamba sana, sijapata kuona.
Bado anaendelea kutokuwa na
Yes, inabidi tuvikemee. Yani no neutrality when injustice prevail. Mimi sinaga mambo ya neutral katika mambo ya hovyo yanayotokea.
ndio.
Goalkeeper Fikirini Bakari kaanguka, kaumia, sijui kama kaumia au vipi, whatever. Hakuna mtu mwenye mamlaka yoyote tofauti na refa. Referee ni sheria namba 5 katika sheria 17.
Na golikipa na dakika 5 uwanjani.
Yes, lakini nashangaa washabiki wa Utopolo wameenda wakampiga nani, wakamrushia machupa, mawe. Unaona kitu kimoja cha hovyo sana.
Ndio.
The same Khalid Aucho kaenda kufanya vurugu tena nje huko. Nini tena?
Wakati anarusha mpira.
Kuna mtu mwingine akaniambia, mbona wale watu wa Machela walikuwa wanatembea taratibu? Nikamwambia hivi, sasa ulikuwa unataka wapae? Wale ndio maana motion in straight line, walikuwa wanaenda kwa motion. Yes.
Ndio. Wanasema wahenga kipato huleta majivuno.
Yes, kipato kweli kinaleta majibu. Na Mwenyezi Mungu alijua bwana, mimi kuninyima hela, ningekuwa na hela, watu wangekoma.
Bana, nataka tumalizie mzee wa saluti. Umemzungumza hapa Freddy Felix Minziro, kata raia majeshi, Baba Isaya, kuwa ana vinasaba vya upande wa pili, na kukumbusha mchezo wa msimu uliopita akiwa anaifundisha Geita Gold pale mkoani Mwanza, mliweza kumfunga goli 5, akachezea pale CCM Kirumba.
Yes. Yes.
Huoni hii ni ishara nzuri kwa upande wenu, hata kama ameshika nafasi ya mwisho katika msimu huu akiwa na Tanzania Prison?
Timu ambazo hizi zinazokuwa zinashika mkia huwa ni ngumu sana kupambana nazo. Kwa sababu gani? Kuna kauli ya watu wa mjini wanasema maiti anang'ang'ania sanda. Hizi timu ndo maana asilimia kubwa kama unaifuatilia Manchester United miaka yote huwa inafungwa na timu ambayo inayotoka chini, yani ya mwisho kabisa.
Ndio. Ndio. Timu ndogo ndogo.
Yeah, lakini ukija ukiangalia kwa Prison, mzani wa sisi na Prison japo tumewafunga sana, lakini ndani ya hivi karibuni tunakuwa tunapata matokeo kwa tabu mno.
Ndio. Tabu sana.
Yes, nilikwambia tumeshinda msimu uliopita Goli la Jonas Gerard Mkude.
Dakika 80 na kitu.
Na hapa nyumbani tukawafunga takriban goli 7 kama sikosei 7. Baada ya kuwafunga hapo tulikuwa hatujawafunga ndani ya miaka 3 iliyopita.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja ambayo itakuonyesha hawa ni watu wa namna gani, ni watu ambao wagumu kiasi gani. Kwa hiyo game ya leo kama kawaida mimi huwa natoa ushauri kwa timu yangu, twende na nidhamu ile ile. Nidhamu nzuri ya kuzuia na nidhamu nzuri ya Oya, tuma hela hiyo, jina litatoka Chazi Lamfia. Wewe tuma. Haina noma. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo nidhamu nzuri ya kushambulia na nidhamu nzuri ya kulinda.
Ndio. Ya kulinda.
Basi ni hivyo tu, ili tuendelee katika vitu vyote ambavyo tulivyokosa msimu uliopita, misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo moja tumeshabeba, sasa hesabu sasa ndo zinaanzia hapa, maji na mafuta vianze kutengana ndugu yangu.
Bana, nikushukuru sana, wage kwa saluti.
Basi jamani, shukrani sana. Unaangalia Simba Fan TV ndani ya mtangazaji bora kabisa, mtu anaitwa napendaga sana ile jingo yako, enjoy the name, enjoy the remember the name, enjoy the game.
Simba fans. I remember the name. Enjoy the game.
Mpemba mwenye majina ya Kibrazil.
Brazil.
Basi shukrani sana. Tunathaminiwa na Hisense, Medali Motors.
Ndio. Oraimo.
Mwenyezi Mungu anipe kipato niweze kupata gari, na hii gari yangu inshallah biidhnillah ya kwanza ya kununua nitanunua kupitia kwa Medali Motors.
Inshallah. Ipitie kwa Medali moja. Nikushukuru sana.
Lakini kuhusiana na bidhaa za Hisense nazo, yani natumia bidhaa za Hisense tu, na friji kutoka Hisense, washing machine kutoka Hisense, TV Hisense, bado kitu kimoja tu, bado AC.
Nini?
Si wanazo Hisense?
Inshallah wanawe air condition.
Inshallah Mwenyezi Mungu anipe kipato, tutafika huko inshallah.
Bana, anasema Mwenyezi Mungu ampe kipato, inshallah tutafika huko. Na kukumbusha pia, ukihitaji kuagiza gari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, sehemu ni moja, Medal Motors. Hawa wanapatikana Dafri Market, na ukihitaji tu uletewe hadi nyumbani kwako, sehemu ni hii hii Medal Motors. Usiende sehemu nyingine, wasiliana nao ili uweze kupata huduma bora kutoka Medal Motors. Mimi ni Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Salome Shayo nyuma ya kamera. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.